Yeah, mahali popote ulipo, naingia tena hapa kwenye SemaNaGidi Show. Sasa hivi ikiwa ni saa 12 na dakika 21 masaa ya Afrika Mashariki. Nimechelewa kidogo kwa sababu nilikuwa na shughuli hapa na pale kuingia kwenye live, lakini hamna shida kwa sababu najua mwendo wa saa 12 hadi mwendo wa saa kama saa 1 hivi huwa ni wakati ambapo tunamkiana tu na tunasalimiana tu kuweza kujua hali yako imekuwa vipi, siku yako imekuwa vipi, na ikiwa kuna swala fulani ambayo ungependa kuniambia pia na kupatia nafasi uweze kunipigia na video call, ambapo kama kawaida ile link ya video call naweka pale kwenye comment pale, na ukiona kwenye comments especially wale ambao tayari wako kwa page yangu ya Gidi Gidi, utaona pale kwenye comment uweze kupiga video uniambia siku yako imekuwa vipi na ni mambo gani unafuatilia fuatilia siku ya leo, kwa sababu unaona hii mambo ya corona ndiyo bado inazungumziwa sana. Mimi nakwambia bado najaribu kutembea tembea kwenye supermarket nikitafuta hii sanitizer, nimeshindwa kupata. Kila supermarket ambao naenda naambiwa kwamba tayari zimeisha ama zimenunuliwa zote. Inaonekana Wakenya walizikimbilia zote. Kupata sanitizer imekuwa shida sana hapa Nairobi. Lakini bidhaa zingine kama vyakula nimeona pale zinapatikana. Na nimeona press conference pia ambayo imetolewa leo na waziri wa afya Bwana Mutahi Kagwe, ambapo ametangaza kwamba kuna kesi ya tatu ya mwathiriwa wa hii coronavirus. Lakini ametupatia hakikisho kwamba serikali inafanya juu chini kuweza kufuatilia, kuweza kujua na kina nani labda walikuwa in contact na wale ambao tayari wameathirika ili waweze ku quarantine ama kuweza kuwatibu pale. Asante sana wote ambao tayari naona tayari wameingiaingia. Ningependa kuwatambua sana. Naona Jonte, naona huyu nani, naona Morris Chege, naona Lilian, naona Agri, naona Ochieng George, naona Ochi babake, wote naona tayari wameingia pale, na ningependa kupause kidogo alafu nirejee baada ya dakika kama 2-3 hivi, kwa sababu niko na emergency kidogo ambayo imetokea pale, alafu tuendelee. Kwa hivyo usibanduke, sitamaliza live, nitatoka tu kwa studio kidogo alafu nirejee baada ya dakika kama 2 hivi. Kwa hivyo na pause tu kidogo.
Haya, nimerejea tena hapa. Naona kuna baadhi ya mashabiki ambao tayari wanazungumza hapa. Watu wengi tayari wameingia kwa line. Wacha niweke code ya kuweza kupiga live na video call ili tuweze kupatana. Kwa hivyo tayari naiweka pale kwenye comment. Wale ambao kwenye Facebook page yangu ya Gidi Gidi utanipata pale. Nilikuwa nimeondoka kidogo, poleni. Poleni sana kwa wale ambao wameshangaa leo sionekani. Haya. Nilikuwa nimemute sauti kidogo lakini tayari nimerejea. Asante sana. Kwa hivyo tayari nimeweka hiyo code ya kupiga video call. Nimeweka pale kwenye comment ikiwa uko kwa page yangu ya Gidi Gidi. Utaona pale unaweza i-click na mara moja utaweza kunipigia simu ili tuweze kuzungumza hapa kwenye SemaNaGidi Live Show. SemaNaGidi Live Show. Na kama kawaida kuna wale ambao mara moja nikiweka hiyo code huwa ndio wa kwanza kupiga. Naona yule bibi ya mtu tayari ameingia kwa line pale, na ngojea wengine waingie kwa line. Tayari nimeweka code, na wale wako kwenye profile page yangu wacha pia niwaweke code, kwa sababu mara nyingi wana complain eti hawapati hiyo link. Kwa hivyo ikiwa uko kwa profile page yangu, naona kama huyu bwana Muzi namuona pale, Tom Arodi pia nakuona hapo. Ndio nimeweka code hapo kwenye comments, nyinyi pia mnaweza fuatilia ili muweze nipata. Unaweza una click hapo unaweka jina lako na mara moja nitakuwa nakupata ili tuweze kuzungumza. Wacha niangalie wale ambao tayari wameingia ili tuweze kuzungumza hapa. Nani ameingia hapa? Wacha nianze na John T. John T, habari gani?
Mzuri sana.
Uko pande gani John T?
Nanyuki, Nanyuki.
Uko maeneo ya Nanyuki. Hali iko vipi maeneo ya Nanyuki?
Nanyuki iko mzii, kuko vizuri. Ni wasiwasi tu ya corona.
Hii wasiwasi ya corona, na umejikingaje kutokana na corona huko Nanyuki?
La, kuko poa.
Unanipata?
Ni wasiwasi tu bado.
Oh, mambo tu ni wasiwasi eh? Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Naona huyu ni Ferre Gola. Ferre Gola, habari gani? Ferre Gola, nimekuweka hewani.
Yes, Gidi, vipi?
Salama sana. Umeshindaje siku ya leo?
Niko salama bana, tuko hapo Lavington bana, kwa restaurant kumekauka, hakuna kazi bana, biashara mbaya, tunaogopa sana bana.
Hakuna wateja kwa restaurant kwa sababu ya hii mambo ya corona.
Hakuna wateja kwa restaurant Gidi bana, tumekaa hapa na wenzangu bana, hamna biashara bana, hata tunaogopa tutaenda nyumbani vipi bana?
Poleni sana, poleni sana. Hakuna watu ambao
Wameogopa na kuambia, so unajua Jafri Sports Club hapa?
najua hapo.
Mazee, biashara hakuna, mtu wangu bana, kumekauka, hata tunashindwa tutafanya nini bana.
Poleni sana, poleni sana.
Otherwise we are doing well. Tuna follow instructions vile wametuambia, sanitizer tuko nayo hapa, wageni wakikuja wananawa, so hakuna, tunajaribu.
Oh, mnajaribu ili wageni pia wawe safi kabla waingie kwenye restaurant eh?
Ndio hiyo sasa.
Wow. Nashukuru sana, nashukuru sana. Na ujumbe gani ungependa kuambia wafanyikazi wenzako ambao pia wanapitia hali kama yenu?
Ningependa tu kuambia watie moyo ni kwamba we have no option, ni kwamba tufuate tu sheria kulingana na serikali vile tuambia, ndio tutilie maanani, wasiogope, hii kitu itakuja kuisha tu with the time.
Itapita, itakuja na itapita eh?
Itapita, itapita, we have to have confidence.
Nashukuru sana, karibu sana, nashukuru sana. Pro Edward, huyu ako wapi huyu? Pro Edward ni kama yuko shambani ama yuko ni wapi? Sioni vizuri mahali yuko pale, kwa hivyo itabidi nimruke. Huyu hajaweka video. Acha nitafute yule ambaye ameweka video. Ochieng George, umerejea siku ya leo. Vipi?
Nimeregea Bwana Gidi.
Umeshindaje siku ya leo?
Siku ya leo nimeshinda vyema na bado niko mjini na nimeona hali ni shwari hapa nilipo, japo watu hapa Kakamega, hapa katika mji wa Kakamega.
Uko mjini? Ni wapi huko? Uko Kakamega.
Niko Kakamega Bwana Gidi.
Hali iko vipi? Mnapambana na corona kivipi?
Na kwa kweli watu wanajaribu kufuata zile sheria waliambiwa, na nimesikia sana wamama ambao wanauza pale wanalalamika, wanasema ya kwamba labda kufungwa kwa soko kitaweza kuathiri ikiwa itafanyika hivyo,
Wamesema kwamba watakuwa wanafunga soko huko.
maana labda wengine wana hofu ya kwamba wanaweza funga soko, na maana soko mara nyingi humiminika watu wengi, hasa siku wengi, hasa siku ya kesho huwa ni siku ya soko hapa mjini Kakamega.
Watu uja pale wengi.
Kwa hivyo mimi kile ambacho ningependa kuwahimiza ni watii tu masharti walioambiwa na kudumisha usafi kwa wingi.
Kweli kabisa.
Asante sana Bwana Gidi.
Asante sana na karibu sana, asante sana. Naona Peter Yego. Peter Yego,
Aya ya Gidi, vipi?
salama sana. Mbona sikuoni? Naona tu mwanadada hapa.
Ah, niko hapa bana, nilikuwa nataka nikuonyeshe familia yangu kidogo hapo wakikunywa kunywa chai.
Oh, mnakunywa chai cha jioni eh?
Eh, ba.
Ah, nimekuona sasa.
Tukiogopa hii mambo ya corona corona bana, unajua ni kubaya sasa.
Hii corona imetishia karibu kila mtu jamani. Watu wametishika sana.
Hata mama sijui anasema namna gani, ameniambia sasa hata hii corona imefanya mzuri, manake kuonekana kwa nyumba ilikuwa shida bwana.
Au unaonekana kwa jumba.
Ai bwana, ai, hata nilikuwa karibu nikuje patanisho bwana.
Itabidi sasa uanze kuzoea kuona mke wako kila siku eh?
Eh, ai, ndio hivyo Gidi bwana. Nimeshukuru sana kukuona live na kuongea na Wakenya wenzetu.
Hata mimi nashukuru sana. Nashukuru sana. Hata mimi nafurahi sana kukuona eh?
Yeah.
Karibu sana, karibu sana. Naona huyu ni Samuel. Samuel, vipi?
Poa sana Gidi, mambo?
Mambo poa. Umeshindaje siku ya leo?
Nimeshinda poa sana Gidi. Corona corona ndio mbaya.
Hii corona ndio imeleta shida. Kila mtu anaizungumzia tu nakwambia.
Ndio hiyo sana. Nimefurahi sana kuongea na wewe. Kila wakati najaribu kupigia simu sikupati.
Leo umenipata na umenipata kwa video. Can you imagine?
At least leo bwana. Sijui nini kule kuku vipi? Unajua Mluya lazima kule kuku sana.
Leo itabidi kule kwa sababu tumepatana kwenye SemaNaGidi Show.
Nafurahi sana Gidi. Asante sana.
Aya, nashukuru sana na karibu sana. Asante sana. Naona huyu ni unaitwa Fulgence Okelo, vipi?
Poa sana.
Uko pande gani siku ya leo?
Niko Yaya Center.
Uko Yaya Center hapa Nairobi eh?
Ah,
Hii mambo ya corona inakupeleka vipi? Kwa sababu hii ndio kitu ambayo inazungumziwa kila mahali siku ya leo.
hii mambo ya corona yatupeleka mbaya sana kwa sababu hata kazi yenyewe imerudi chini.
Kazi imerudi chini. Unafanya kazi gani?
Hii ya delivery ya chakula hii.
Oh, unafanya kazi ya delivery. Kwa hivyo imerudi chini. Watu wanaogopa chakula ya delivery, ama ni kwa sababu watu wameogopa kuoda, ama watu wanajipikia nyumbani?
Watu wanajipikia nyumbani.
Inakuwa ni tatizo sana eh?
Ya tatizo sana.
Usijali. Inabidi tupambane nalo na tuombe kwamba itaisha haraka eh?
Asante.
Karibu sana. Asante sana, asante sana. Kuna mwanadada fulani nilikuwa nimeona hapa kwa line, sijui amenipotelea wapi. Naona tu wanaume ndio wamejaa hapa. Ningependa kuzungumza na wanadada pia. Hilary vipi?
Poa poa Gidi, niambie.
Hilary vipi?
Poa poa.
Niko salama sana. Uko pande gani siku ya leo? Unanipata kweli ama uko pande za Karen? Network yako inaonekana iko chini kidogo.
Nakupata.
Network yako iko chini kidogo, inakatakata. Pole sana, inakatakata pale. Namuona Naftali. Naftali vipi? Naftali unani jambo.
Jambo Gidi.
Uko pande gani?
Jambo.
Uko pande gani siku ya leo unanipata?
Niko nakupata salama sana.
Hali iko vipi pande hizo? Hali iko vipi pande hizo?
Hapa tuko, lakini tunahofia hofia hii mambo ya kikorona kikorona
Hii corona nimekutishia sana.
ndio kwa sababu hata hapa Bambe ya kutokana na hii hali ya corona, sababu naona bado watu ni wengi kwa soko, kisha pia serikali itaweka ile mikakati kabisa, ile mambo ya inaitwa sani what sani
Sanitation ama unasema nini? Sanitizer.
Ya sanitizers eh,
Oh, hizi sanitizer
hata hiyo sijaona huko. Bado
hamjaweza kuziona kama hivyo.
Bado tujaziona hapa, so tunashindwa kuelewa kwamba serikali tupeleke.
Oh.
But Gidi, yote 9 10 tunaachia Mungu, uzima ni Mungu anapeana.
Tunaachia Mwenyezi Mungu ama vipi?
Ya, tunaachia Mwenyezi Mungu atuwezeshe ili tuweze kuepukana na hii corona.
Haya, hebu usalimie kila mtu ambaye namuona hapo nyuma, au wote naona na wananiona hapo, wasalimie wote. Vipi? Asante sana, naona sana. Salimia kila mtu hapo.
Sawa Gidi, wamesalamika.
Haya, nashukuru, nashukuru sana, nashukuru sana, na uwe na siku njema ama usiku mwanana. Kuna bwana Mayogi Josephat. Josephat, habari gani?
Mzuri sana bwana Gidi,
Naona uko kazini unaendelea kuchapa kazi eh?
kama kawaida
Na hope pia unajikinga kutokana na hii mambo ya corona.
kabisa kabisa, tunajikinga vile serikali inasema, ndio tuendelee. Mimi naona tutashinda hii kitu.
Tutaweza kupambana na hii corona na tutashinda.
Tukifuata hii mikakati vile tumeambiwa, huenda tutashinda hii.
Na labda uniambie tu kidogo, wewe kama askari, hebu niambie ni changamoto gani unapitia kwa kazi yako kuhusiana na hii mambo ya corona, kwa sababu najua unasalimia watu wengi ama unakutana na watu wengi ambao wanapita pita pale wakija kazini ama kupita pale.
Yeah. Sasa kuanzia juzi vile ilionekana Friday, hakuna kusalimiana.
Oh, salamu kando, mnasalimiana tu kwa hewa.
Salamu hakuna. Sisi ni salute kama tumetrainiwa,
Oh, salute.
ni salute. Alafu kila mtu anaenda zake,
Kila mtu anaenda zake, hakuna kusalimiana, hakuna salamu.
Hakuna salamu.
Wow. Na ujumbe gani ungependa kuambia wafanyikazi wenzako kama wewe ambao wanakuwatch sasa hivi na labda wanaogopa?
Nataka kuambia wafanyikazi wenzangu, wacha tufanye kazi. Sisi hatuwezi fanya kazi kutoka nyumbani vile rais alisema. Huwezi fungua geti kutoka kwa nyumba.
Huwezi kufanya kazi kutoka nyumbani.
Lazima tuingie kazi, tuchape kazi na tuombe aliye juu atatuonekania.
Kweli kabisa ndugu yangu, kweli kabisa.
Asante sana, nimefurahi kuongea na wewe.
Asante sana na karibu sana, asante sana. Kuna rafiki yangu mmoja akiwa Texas anaitwa Kawesh. Kawesh, vipi?
Vipi man Gidi?
Poa sana. Yaani leo pia umeingia kwenye Sema na Gidi.
Ah, nimesema wacha niseme na Gidi kidogo bana.
Eh? Hebu niambie Marekani mambo iko vipi?
Ah, hii kitu ni ya ukweli bana. This thing is real, eh?
Imeweka kila mahali ona lockdown. Nasikia hata Marekani pia iko na lockdown.
Iko na lockdown ndo tumeanza, wengine wetu bado tuko kazi because we are needed in the industry.
Kweli?
Because bila hii industry yetu hii lockdown itazidi, manake chakula haziko kila mahali na si ndio nafanya supplies, eh?
Oh, mna supply chakula kila mahali Marekani eh?
Ya hii transportation, lakini sasa tunaomba Mungu, hata sisi tukichapa job ni kuomba tu Mungu bana.
Na wanasema unajua hapa Kenya, Wakenya hawakuwa wameshuhudia mambo ya lockdown.
Lakini,
Wewe tayari ukiwa pale Marekani tayari umeshuhudia. Hebu eleza tu Wakenya ni nini wanafaa kutarajia ikiwa kutakuwa na total shutdown ama lockdown kabisa.
One thing lazima watarajie ni kila mtu ana need kuwa equipped na mambo ya chakula and the necessities za kawaida. So, because at the end of the day ukiwa kwa nyumba na una necessities itabidi utoke na huwezi toka, manake ukishakuwa lockdown uko lockdown na kama imewekwa imewekwa. So what I can urge wa Kenya, hii kitu ni ukweli and it's serious. Everybody needs to take it serious.
Kweli.
Hii gathering na kila kitu hii tuweke kando kwanza, tuangalie mambo ya health, it's very important.
Na ya pili, wachunge hii usafi kabisa, wacha kila mtu akuwe safi, akuwe msafi pole. Alafu na secondly, try to minimize contact na watu. Yeah, na follow regulations. Hizo regulations unaambiwa ni ukweli. Sisi wenyewe hata haijachapa kabisa because it's just preparation. Ndio tunaanza na, but the main phase is coming because it will get worse before it gets better.
Wow.
So that is the same thing to every country in the world.
Inatishia.
So as per now hata sisi hatujui tuta recover when, but ni kuomba.
Wow. Haya, Kawesh, kuna watu wengi sana kwa line, wacha niwapatie nafasi.
Haya,
Najua nitakuwa nakupata baadaye.
haya, sawa sawa.
Asante sana na karibu sana, asante sana. Naona bwana Victor Chemkim. Victor, vipi?
Poa sana Bwana Gidi.
Victor Chemkim. Ni majina yako, unaitwa Chemkim kama Mchinese ama Japanese.
Mimi hapo naitwa hivyo tu Victor Chemirio, lakini
Karibu sana. Uko pande gani?
niko Nairobi tu hapa.
Uko hapa Nairobi eh?
Niko self quarantine lakini niko kazini bado.
Okay. Na wewe pia umeathirika na hii swala la corona ambayo imesumbua sana hapa nchini.
Hakika tumeathirika zaidi kwa sababu kazi inapungua na kazi tena kutembea kwa zaidi. Unapata wakati unakutana na mwenzako unataka kumsalamia, unashindwa hata kumsalamia.
Unaogopa.
Unaogopa kwa sababu huwezi jua ni kwa nini. Wakati unarudi kwa boma unashindwa umeleta ugonjwa ama umeenda namna gani. Kama uko sawa, uko sawa. Hata kama
Nilikuwa napita mahali naona watu wanasalimiana hivi. Unafanya hivi.
hivyo ndio salamu, hivyo ndio siku ya leo yote.
Naambia hakuna mtu anataka kusalimiana hivi. Unasema wengine pia wanagota tu, wanagota.
Hiyo ndio salamu Bwana Gidi. Tuvumilie tu wakati huu na tuombe Mola ili apate kutuhemu na tuweze kuendelea zaidi na kuishi kupata nafuu.
Kweli kabisa. Salimia wenzako hapo nyuma naona. Wasalimie sana eh. Haya.
Arsenali iko quarantine. Arsenali iko quarantine.
Mimi
Arsenali, Hassan Mwenda.
Hassan Mwenda.
Mimi ni mfuasi.
Oh, nashukuru sana, nashukuru sana na karibu sana. Asanteni sana. Nawapata vilivyo. Peter Junior Lampard.
Petero Junior Lampard kutoka Pipeline.
Huyu ni wewe. Hii ndio sura yako eh?
Uliza Ghost atakwambia.
Nakuona uko pande gani sasa hivi?
Kwa tu Pipeline.
Uko Pipeline, maeneo ya Pipeline. Pipeline mambo iko vipi?
Pipeline tu. Mambo iko shwari. Corona mi naona pale kazini ukiingia unapimwa, tunapewa sanitizer tunajipaka, ukishika kitu yote unanawa mikono. Tunafuata tu regulation serikali imesema, na tunajua hii kitu yote hii Mungu atasaidia tutadefeat.
Na Kwa hivyo wewe unaona mambo itakuwa shwari, unafuata zile maagizo ambazo serikali imetoa.
Kabisa.
Wow. Karibu sana. Ujumbe gani ungependa kuambia Wakenya kabla nishike simu nyingine?
Okay, naambia tu wafuate sheria ambazo serikali imesema. Kama imesema to avoid the crowded areas, kusalimiana, hivi vitu yote serikali imesema tuoshe mikono kila wakati, tufuate tu yote, kila kitu itakuwa shwari
Watu wafuate maagizo eh?
kabisa.
Haya, karibu sana, asante sana. Titus Chebi umerejea tena. Niliongea na wewe jana.
Niko live sana Gidi.
Huko Gangari, huko maeneo ya Narok, kama ulisema uko pande gani ile?
Niko maeneo ya Narok. Narok iko Ngangari. Tunafuatilia mambo yote ya serikali kuhusu kunawa mkono, mambo na salamu. Leo imekuwa noma tena zaidi. Nafikiri nilisalimia tu watu wawili.
Salamu la, hakuna kusalimiana.
Hiyo hakuna kusalimiana. So alafu kesho ni market day. So nafikiri mambo mengi kesho itakuwa ni noma. Otherwise Narok tunaendelea mzuri na nafurahi tena kuona Gidi. Yeah.
Nashukuru sana Bwana Chebi, nashukuru sana. Asante sana. Time inaenda sana kwa sababu unajua mwendo wa saa 12 hadi saa 1 ni wakati ambapo tunazungumza tu na kusalimiana na kuweza kujua hali imekuwa vipi kwa siku. Alafu kama kawaida mwendo wa saa 2 itakuwa ni wakati wa unganisho. Unganisho. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwanadada ama wewe ni mwanamume na ungependa kuunganishwa mwendo wa saa 2, hakikisha umetune in ili tuweze kupatana pale. Naona baadhi ya wanadada wanaweka comments hapa, wanalalamika kwamba wameshindwa kuingia kwa video, wameshindwa kupiga kwa video. Usijali, mwendo wa saa 2 nitakuwa nawapatia priority. Kwa hivyo nitakuwa naangalia wale wanadada ambao kwa comment, alafu nawatumia ile link ili uweze kupiga video, kwa sababu inaonekana wanaume nao washakuwa wajanja, wanajua vile wanapiga video. Wacha nikukumbushe tu, ikiwa ni mwanadada unajaribu kupiga video call, ni rahisi sana. Kuna link ambayo naona anaweka hapo kwenye comments. Hiyo link utaona imeandikwa StreamYard. Utaona imeandikwa StreamYard. Unaiclick na mara moja itakuuliza majina yako, alafu utaona pale ikikuonesha microphone ambayo unatumia pamoja pia na headphone pale, na una click na mara moja utakuwa unawekwa kwa line hapa, alafu nitakuona na nikuweke hewani. Kwa hivyo wanadada, tafadhali fuata hiyo link ambayo nitakuwa naweka pale mwendo wa saa 2. Kwa sasa niko karibu kumalizia kwa sababu saa 12 nafanya live hadi mwendo wa saa 1 hivi, alafu baadaye tunapiga break ya 1 hour, alafu saa 2 tunaingia show nyingine ambayo inatambulika kama Unganisho, ambapo wanadada tunawapatia nafasi muweze kuongeongea na wanaume tuone kama wanaweza ama hawawezi. Asante sana. Naona Marian anasema unable to see the video. Ah, usijali, pole sana. Ingia kwa comments pale utaweza kuiona. Alafu Sabina Muhanda anasema SemaNaGidi, asante sana. Kuna huyu anasema watching from Saudi Arabia, pia nakupata pale. Divina Ombati anasema tuma link. Link tatuma mwendo wa saa 2 wakati wa show ya Unganisho. Asante sana. Alafu kuna huyu anasema, huyu anaitwa Tiberius Simiyu anasema Gidi, apart from kuchukua video calls pia soma comments. Usijali, nitakuwa nasoma comments ndugu yangu, usijali. Hata sasa hivi nasoma comments, ndio maana nimeona comment yako. Alafu kuna Isaya Mwache anasema tune in from Mombasa. Asante sana. Alafu kuna Loise Chelagat pia namuona pale. Alafu huyu anaitwa nani? Huyu jina lake anaitwa Rehema anasema pia nitume link. Link nitakuwa natuma mwendo wa saa 2. Kwa sasa ningependa kumalizia show ya saa 12. Tukutane mwendo wa saa 2 kama kawaida on dot, ili tuweze kupatana kwenye show nyingine ya Unganisho. Kwa sasa kwaheri ya kuonana, uwe na usiku mwema, lakini kama inawezekana tupatane saa 2 hapa hapa kwenye show SemaNaGidi Live Show kwenye Facebook.